Kimataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yako nakuibia siri, utakapotembea kwa wakati wa Mungu ufaao, maisha yako yatakaa ya klasiki mpaka ushangae.
Amen.
Mama Hana kwa muda unaofaa alipewa mtoto Samueli.
Amen.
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 Na kwa muda ufaao unatakikana baraka yako ikutokelezee.
Amen.
Kwa sababu gani? Maandiko yenyewe yanasemaje? Kilichotarajiwa kikichelewa kuja, moyo huugua. Ni ukweli ama uongo?
Kweli.
Hivi umetamani vingapi?
Kweli.
Havijakuja, moyo wako na furaha. Kumbe sababu moja hivi vitu kutokukuja. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kubwa ya kufanya hivi vitu visije kwako, muda wako.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kama ni maombi wa Kristo tumeomba sana.
Amen.
Hebu twende kwa Yakobo tumsikie anasemaje.
Amen.
Tumemaliza.
Amen.
Jacob. Kizungu ameandikwa James. Yakobo.
Amen.
Amen. Yakobo 4. Yakobo 4. Anasemaje pale? Anasema vita kutoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Sikia, tunatamani na hatuna. Ni kweli ama ni uongo? Tunatamani na hatuna.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona wivu kwa wengine wanapopata, kwa sababu gani sisi hatuna?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona vibaya wakati ukisikia mwenzako anashuhudia amepokea.
Amen.
Kwa nini? Hatuna.
Amen.
Maandiko inasemaje? Ni kwa sababu tunaomba vibaya. Vile vitu tukivipata tuvitumie kwa tamaa zetu.
Amen.
Sikia, kile unachokipata kitumie kwa tamaa ya Mungu kwanza, alafu ingia kwa tamaa yako.
Amen.
Utafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Nimekueleza chenye unakipata, huyo aliyekupa na kuangalia.
Amen.
Siku moja nikapeana mfano hapa, nikamwambia kuna mzazi mmoja alikuwa na watoto 10, akanunua ndizi. Zile ndizi akazinunua mbili mbili kila mmoja. Ndizi ngapi alinunua?
20.
Ndizi 20. Halafu akageukia wale watoto wake akawaambia, mimi nipeni tu moja moja. Walipompea moja moja, huyo mwenye kununua alipata ngapi?
Ndizi 10.
Ndizi 10. Yeye mmoja. Ndivyo Mungu wetu alivyo.
Amen.
Anaweza kutugawia sote milioni moja moja. Na akakwambia, wewe nipe 100,000, wewe nipe 100,000, wewe nipe laki. Tukishamaliza, yeye ndio amepata nyingi, kisha anatugawanyia tena.
Amen.
Yeye hataki kugawanya, ndio maana haviishi kwake.
Amen.
Hatuvimalizi.
Amen.
Wewe unasema vimeisha, haviishi.
Amen.
Kwa sababu gani? Saa hii kuna watu 1,000 mahali wametoa sadaka ya fungu la 10 ambazo hizo zitagawanyiwa watu tena mara nyingine.
Amen.
Na tutakapotoa hizo sadaka, kuna vile zinagawanywa katika ulimwengu wa roho kwa wengine.
Amen.
Sasa angalia, twamnyima yule mwenye vyote.
Amen.
Tutapata vipi?